Timu kubwa na wanajua kwamba matokeo zaidi ya kutoshinda leo wanaweka rehani ubingwa wao kwa Liverpool ambaye ndio anaonekana ndio mshindani mkubwa.
Harakati za Bongo.
Liverpool wana timu nzuri, wana staili ya uchezaji ambayo inazipa tabu timu nyingi sana, ile pace na commitment ya wachezaji wake na ile desire ya kutaka kuandika historia, na of course na backup ya mwalimu wao Jurgen Klopp imewafanya wamekuwa bora, wameimarika sana. Man City ina wachezaji wazuri sana. Mfano leo hii nikikupa nafasi ya kupanga kikosi cha wachezaji 11, yaani uchukue wachezaji wa Man City na wachezaji wa Liverpool uunganishe pamoja, afu nitengeneze kikosi cha wachezaji 11, na uhakika asilimia kubwa ya hiyo timu itatengenezwa wachezaji kutoka Man City, kwa sababu ndio wachezaji wenye uwezo, wenye majina makubwa, si ndio? Ukilinganisha na akina Alexander Arnold ambao ni vijana wadogo lakini wana uwezo mkubwa sana, umeelewa ile kama timu. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Inawezekana Liverpool rekodi yake unbeaten ikavunjwa leo. Kwa sababu gani? Msimu uliopita ambao City amechukua ubingwa, alinyanyaswa sana na Liverpool, alipigwa mechi zote mbili, wakakutana kwa Champions League akatandikwa kama unakumbuka. Na ni kwa sababu Jurgen Klopp ile style yake ya pressing ni kama ya Pep Guardiola ya kupress na kupossess mpira, lakini ya Jurgen Klopp yeye hakuwa na falsafa tu ya kwamba nakwenda kufanya ile gegen pressing, akawa na muda wa kutafuta wachezaji ambao wataingia wenye huo moto wa kukimbia dakika 90. Mtu kama Sadio Mane unamwona muda wote ukimwekea kwenye engo hii yuko mbio, ukimwekea kwenye engo hii, yani kila ulipo mpira kwenye ile zone ya ile one third ya kwenye attacking zone, unamwona kila sehemu mpira ulipo yupo. Same kwa Mohamed Salah, same kwa Roberto Firmino, si ndio? Na wengine kwenye midfield kina unamwona yule Fabinho, hata wale kina Naby Keita ni wafanyakazi, hata wale wazungu waliopo, kwa sababu nategemea wachezaji wenye asili Afrika ndo wenye uwezo wa kuhimili kukimbia muda mrefu. Lakini Jordan Henderson, James Milner ni wachezaji wenye asili ya Kiingereza ambao wamekuwa na tabia tofauti na Waingereza walio wengi. Wana tabia, yani wana mionekano ya kizungu lakini wana mentality za wachezaji wa Kiafrika. Hiyo ni advantage nyingine ambayo Liverpool wanayo ukilinganisha na Man City wachezaji wake waliokuwa nao. Kwa hiyo ugumu unakuja hapo. Kama Liverpool wakibaki focused, wasitetereke, bado wana nafasi kubwa ya kumpiga Man City. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, yale mapungufu waliyofanya mwaka jana, kama walikaa chini wakafanyia upembuzi yakinifu, wakajua ile namna ya kuwazuia Liverpool, Man City wana wachezaji imara ambao wana uwezo wa kupata matokeo. Lakini kama ningekuwa Pep Guardiola, mimi leo wala nisingewapa kazi kubwa sana wachezaji. Ningepanga labda hata kikosi, nikamwambia bana, nyinyi wachezaji wa kiwango cha dunia, nendeni tukapate matokeo. Ila wakati mwingine unaga wachezaji wengi ambao wanafundishwa na Pep, sio? Huwa ni mtu ambaye ana details nyingi. Kwa hiyo kwenye mechi hizi ambazo zina tension, ukiwapa vitu vingi, hata kama ni wewe unaenda kufanya mtihani, si ndio? Wa mwisho ule. Yule ambaye ana ile siku wanasema ile unaamkia kwenye mtihani, unatakiwa upumzike, ulale, yani uamke na energy ukapige pepa, si ndio? Kwa sababu gani? Una confidence, umejiandaa mapema. Lakini yule ambaye hajajiandaa unakuta anakesha mpaka ile siku ya anaondoka pale, yani ile kama pepa asubuhi alali, anatoka kwenye prep anaingia kwenye pepa, kameza vitu. Ukimeza bro, kuna sehemu unafanya nini? Utapotea tu, na ukitingishwa kidogo tu vitu vyote vinapotea. Lakini ukiwa umejiandaa, una confidence at any time unafanya kile ambacho ni bora. Kwa hiyo ndo kama Liverpool walivyo, washajiandaa na ndio maana wako comfortable na wanapata matokeo na timu nyingine yoyote. Guardiola ni kocha mzuri, lakini ni kama nilivyokuambia, akiwajaza uangalia mechi zote zile ambazo ni crucial, hata walivyopoteza mechi ile na nani ile na Crystal Palace ile ambayo ilikuwa ya kushangaza, ile mechi ambayo inaamua nani atakuwa bingwa.
Harakati za Bongo.